Kuna wengine wametamani waweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kweli wamefikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hivi tunavyozungumza wengine wako mahospitali na wanaendelea na matibabu. Miongoni mwao ni ndugu yetu Muhammad Ibrahim ambaye ana rekodi darsa za Dr. Islam, amefanyiwa operation jana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa ya haraka na iwe ni maghfira kwao na wagonjwa wote kwa jumla. Ndugu zangu Islam, darasa yetu ya leo au maudhui yetu itasimama kwa unwani inayosema min asbabil falahi, miongoni mwasababu za kufanikiwa au kufaulu. Kila mmoja anataka kufaulu, kila mmoja anataka kufanikiwa, tena mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Hii ndiyo muhimu. Sasa kwa sababu tunataka kufaulu, tunataka kufanikiwa, tusikilize aya hizi zinazofuata. Aya maarufu munazisoma mara kwa mara, ni mwanzo wa Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Muradi wa Alif Lam Mim anayejua ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yamesemwa mengi, Alif Lam Mim maana yake ni hii, lakini kwa ufupi kwamba Alif Lam Mim muradi wake anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu la raiba fi. Hii Qur'ani ambayo nyinyi munaisoma, Allah anasema ni kitabu ambacho kisichokuwa na shaka, la raiba fi. Bali katika sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifungua katika suratu Al-Kahfi, Allah Azza wa Jalla anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kila jinsi ya sifa njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameteremsha kitabu hiki, yani Qur'an, kumteremshia mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walam yaj'al lahu iwaja, hakukifanya kitabu hiki kuwa na pogo, kasoro au dosari ya aina yoyote. La raiba fi, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kisha akasema Allah, hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho kina uongofu mkubwa kabisa. Kwa lugha nyingine, kina nuru kwa wale watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni sisi ambao tuko msikitini. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Hawa wacha Mungu ni kina nani? Sifa zao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa moja baada ya moja. Ya kwanza akasema alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini yale yasiyoonekana. Ukifungua katika tafsir, vitabu vyote vya tafsiri ikiwemo ya Ibn Kathir rahimahullah, alghaib wakasema yu'minuna billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghaib, wa malaikatihi, na malaika wake ni ghaib, wa kutubihi, na vitabu vyake. Sisi tunaiona Qur'ani, lakini vilivyopita tunavisoma vikiwa ndani ya Qur'an, Zabur, Taurat, Injili. Qur'ani imekuja kutosheleza vyote hivi, lakini hatukuviona. Wa rusulihi, ghaib, ni mitume wake. Wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho kuwa ipo na kwamba watu watakwenda kulipwa malipo ya yale waliyofanya katika ulimwengu huu. Wa jannatihi, ghaib, Kuiamini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ipo, wa narihi, na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa upo, ni ghaibu, wa liqaihi, na kwamba sisi mwisho wetu tutakwenda kukutana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ni ghaib. Wa yu'minuna bilhayati ba'da almaut, na kuamini maisha yetu baada ya kufa. Tumekuwa na maisha ndani ya matumbo ya wazazi wetu, mama yetu, miezi 9 umekaa, hayo ni maisha. Ukatoka katika ulimwengu huu, hivi unaendelea kuishi, ni maisha. Kisha kuna maisha ambayo ni baada almaut, baada ya kufa, nayo ni ndani ya kaburi, katika maisha ya barzakh. Mwenyezi Mungu ajalie wale waliotangulia kuburahum rawdhatun min riyadhil janna, na sisi iwapo tutafikia katika daraja hiyo, iwe tuko katika hali nzuri. Wa bil ba'th ghaib, kuamini siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo wacha Mungu sifa zao ni wale ambao wanaamini ghaib, na ghaib kwa mukhtasar ni hii ambayo wanachuoni wametueleza. Sifa nyingine, wayuqimuna salata, wanasimamisha swala, sio kwa msimu tu, wanasimamisha swala wakati wowote, siku yoyote, mwaka wowote, sio kwamba wanangojea siku maalum. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, hawa wacha Mungu sifa zao ni kwamba katika kile ambacho Allah alichowaruzuku wao wanatoa. Kuna watu wanatoa vile ambavyo alivyowaruzuku Allah, lakini kuna watu wamekuwa ni sababu ya watu kufaidika na kusaidika katika ulimwengu huu, pia nao wanaingia kwamba wametoa nguvu zao, fikra zao kuwasaidia wale ambao wanaohitaji. Kisha sifa zinaendelea, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, wacha Mungu wa kweli ni wale ambao wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad, yani Qur'an na sunna zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wama unzila min qablik, na wanaamini yale yaliyoteremshwa kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wao wacha Mungu wanayaqini na kuiamini siku ambayo ni ya Kiyama. Baada ya hapa Allah subhanahu wa ta'ala akatuthibitishia kwamba hawa waliotajwa hapa, hawa ndio waliofaulu. Ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio watu ambao wako juu ya uongofu wa Mola wao, wao wako katika nuru. Wa ulaika humul muflihun, na wao ndio waliofaulu, hao ndio waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndugu zangu Waislam, yote haya yanatupelekea kujikumbusha aya iliyoko katika Suratu Nisa na hadithi mashuhuri kabisa iliyoko katika tafsir ya Ibn Kathir. Aya iliyoko katika Suratu Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulo amini, aminu billahi, muaminini Mwenyezi Mungu. Si kwamba nyinyi hamumuamini Mwenyezi Mungu, thibitini na muwe na istiqama na msimamo katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, walkitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na muiamini kitabu ambacho kilichoteremshwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni Qur'ani, walkitabi alladhi anzala min qabl, na muamini kitabu ambacho kilichoteremshwa au vitabu vilivyoteremshwa kabla ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman yakfur billah, Allah anasema, na yule atakayemkanusha Allah, atakaye kufuru, wa malaikatihi, na akamkufuru, akakufuru na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, Na akaikanusha na siku ya mwisho, siku ya malipo, fakad dhalla dhalalan baida, hao wamepotea mpoteo wa mbali kabisa. Abi Juma anasema taghaddaina maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba anasema alipata bahati kula chakula cha mchana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema wa maana Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhum, wanaume hawa rijalun wanatajwa hapa, pamoja nao alikuwa ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Huyu Abu Ubaida, ndugu zangu Waislam, ni moja katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Hatuzungumzii mtu hovyo hovyo, tunazungumza mtu ambaye ametajiwa pepo yake hapa duniani. Miongoni mwa hao waliobashiriwa pepo ni Sayyiduna Abu Bakrin radhiyallahu anhu, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, huyu ambaye tunamkusudia katika hadithi hii, Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zubair, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Uthman bin Affan, Ali ibn Abi Talib na Umar ibn al-Khattab. Hawa ni watu 10 ambao ni masahaba ambao wakiondoka duniani wanajijua kwao wao ni watu wa peponi, radhiyallahu anhum, na aradhie masahaba wote kwa jumla. Sasa Abi Juma anasema tulibahatika kula chakula cha mchana pamoja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukabahatika kuwa na sahaba mkubwa huyu Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Faqala ya Rasul Allah, Abu Ubaida akasema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal ahadun khairun minna, hivi kutapatikana watu ambao watakuwa bora kuliko sisi? Aslamna ma'ak, sisi tumesilimu, tuko pamoja na wewe. Wajahadna ma'ak, tumepigana jihadi tukiwa na wewe ya Rasulullah. Hivi kutakuwa na watu ambao watakuwa ni bora kuliko sisi, yani sisi masahaba? Qala, Mtume akamwambia naam, watakuja watu bora kuliko nyinyi. Qaumun min ba'dikum yu'minuna bi, kutakuja watu ambao wataniamini mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walam yarawni, na hawakuniona. Hivi ukiulizwa umemwona Mtume Muhammad? Hukumuona. Unamwamini? Humwamini? Na muamini. Sote tumwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumfuata. Bishara ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa umma huu ambao hatukumuona yeye. Ghaib. Riwaya nyingine ikaja suali, wakauliza hal min qaumin a'zamu minna ajra, hivi kutakuja watu ambao watakuwa na malipo makubwa kuliko sie? Mtume alayhi salatu wasalam anasikiliza, amanna bik, sisi tumekuamini wewe Muhammad, wattaba'naka, na tumekufuata. Mtume alayhi salatu wasalam akawajibu masahaba zake akawaambia, ma mana'akum min dhalika wa rasulullahi baina adhhurikum, jambo gani litakalowazuia nyinyi musiwe na ujira mkubwa wakati au hali ya kuwa nyinyi muko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yatikum bilwahyi minas sama, wahi unateremka kutoka juu mbinguni na nyinyi muko naye, vipi mukose ujira ulio mkubwa? Bal, sikilizeni jawabu ya Mtume alayhi salatu wassalam, akawaambia qaumun yatuna min ba'dikum, watakuja watu watakaokuja baada yenu nyinyi. Yatihim kitabun baina lawhaini, kitawajia kitabu baina ya mbao mbili, msahafu huu mbao huku mbao huku, maandishi ya Allah yako katikati. Watakuja watu watakipata kitabu hicho namna hiyo, fayu'minuna bihi, watakiamini kitabu hicho, wayamaluna bima fihi, na watayafanyia kazi yaliyo ndani yake. Na leo ndiyo sababu wote sisi hapa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amri ya nani? Na amri hiyo tumeipata wapi? Ndani ya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhiwa nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo sote tumefunga, tumeiamini Qur'ani na vile vile tunayafanyia kazi yaliyo ndani ya Qur'ani. Kisha Mtume akasema ulaika a'dhamu minkum ajra, ulaika a'dhamu minkum ajra, hawa basi ndio watakaokuwa na malipo ambayo ni bora kabisa. Tuifanyie kazi Qur'ani ili tupate kuwa na malipo yaliyo mazuri na malipo yaliyo makubwa. Huu ulikuwa ni mukaddima. Tuje katika sababu za kuonyesha ni kina nani wale ambao waliofaulu. Wa min asbabi alfalah, miongoni mwa sababu za kufaulu, kufanikiwa katika ulimwengu huu na kesho akhira, wanasema wanachuoni, at-tahakumu ila shari'ati llahi wa ta'ati subhanahu wa ta'ala wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwasababu za sisi kufaulu, kwanza kabisa ni lazima tuhukumu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa kuvifuata sheria zake. Seme nchi ya kikafiri takuwaje? Lakini kwanza nyumbani kwako na familia yako munasimamisha vipi sheria ya Allah? Je, wote wanaswali? Wote wanafunga? Wote wanavaa hijab? Wote wanajilazimisha na mambo ya Kiislamu? Anza nyumbani kwako, usiangalie ulimwengu. Kwa hivyo moja katika sababu inayopelekea watu wawe ni wenye kufaulu ni kuhukumu katika sheria ya Allah na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ukiyatimiza wewe umefaulu, na hatuna budi tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala siyo hiari, na hatuna budi tusiwe ni wenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini nasema kwamba hatuna budi wala siyo hiari? Ni kwa sababu sisi tumetamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu hii umekubali kwamba Allah ni mmoja peke yake anayestahiki kuabudiwa, umeshuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake, basi jua ya kwamba wewe huna budi, hukwepi sheria ya Allah, hukwepi kumtii Allah, wala hukwepi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya kabla sijasonga mbele, inatukumbusha hadithi ya ule mti ambao uliong'oka pahali ulipokuwa, kuja kuthibitisha na kuhakikisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba mtukufu, imepokewa hadithi hii na Ibn Hibban wal Baihaqi wa ghayruhuma rahimahumullah, anna Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar anasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi masirin, tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika matembezi. Mara ghafla fa aqbala a'rabiyun, akatutokelezea na akatujilia bwana mmoja mbedui, yani akawa anakuja na Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake wanakuja. Asema sahaba huyu alipotukaribia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia yule bwana, aina turidu, unakwenda wapi wewe? Yule bwana akasema, ila ahli, huyu mbedui, naenda kwa familia yangu, naenda nyumbani kwangu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, Hal laka ila khairin, je, upo tayari ni kujulishe kheri ambayo ukiifuata wewe utakuwa ni mwenye kuongoka? Qala, yule bwana akauliza, wama huwa, ni kheri ipi hiyo ambayo wewe wataka kunijulisha? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wewe unakubali ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika la, yeye akiwa hana mshirika. Walikubali hilo, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kufuata na kutii sheria zake. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na je, unaamini ya kwamba Muhammad ni mjumbe wake na mtume wake? Sikiliza jawabu ya huyu Arabiyu, akasema hal min shahidin ala ma taqul, e bwana we, haya unayoniambia yuko mtu ambaye atakayoyatolea ushahidi kwamba wewe unasema kweli kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja afaa kuabudiwa peke yake na kwamba Muhammad ni mjumbe wake? Nani atakayethibitisha kwamba wewe ni mtume ama Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake? Mtume akamwambia yupo, akaulekezea kidole ule mti, hadhihi shajara au hadha shajara, fadaaha, Mtume akauita ule mti, wa hiya fi shati ilwadi, na ule mti ulikuwa kando kando mwa bonde. Asema sahaba huyo, fa aqbalat, ule mti ukang'oka pahali ulipokuwa, ukawa unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, takhuddu al-ardha khaddan hatta qamat baina yaday llah au baina rasulillah, ukang'oka ukawa unatembea kama vile mtu anavyotembea na mizizi yake mpaka ukasimama pahali alipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ukatoa ushahidi mara tatu kwamba twashuhudia hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na Muhammad ni mjumbe wake, na mimi pia mti nakubali kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Allah ni mmoja. Yule bwana pale pale akapiga shahada, akamwambia Mtume, nakwenda kwa watu wangu, wakinikubalia ili wapate kusilimu na wao nitakuja pamoja na wao, wakinikatalia mimi narudi kuishi maisha ya Uislamu. Leo kuna watu wangapi wameshindwa kupiga shahada? Na sisi tuliopiga shahada mbili tunashindwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tunashindwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tunashindwa kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Allah amethibitisha wenye sifa ya kumtii Allah na mtume wake, hao ndio waliofaulu. Sikiliza aya hii inayofuata, innama kana qaula almu'minin, haiwi kauli ya waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pindi wanapoitwa kwa mtume wake, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili ahukumu baina yao, ay yaqulu sami'na wa ata'na, ni kusema tumesikia na tumetii. Haiwi kauli ya waumini baada ya kauli ya Allah na mtume wake isipokuwa ni kusema sami'na wa ata'na, wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio waliofaulu. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema man tahakama ila shar'i llahi fahadha alamatu lislam, yeyote anayejitahidi kuhukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni alama ya Uislamu. Wa man radiya bihi, na yule anayeridhia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, alamatul iman, ni alama ya kuwa na iman. Wa man lam yakun fi sadrihi harajun, na wale ambao katika nyoyo zao hakuna shida wala tabu na uzito katika kuiangalia sheria ya Allah, fahadhihi alamatul ihsan, anasema hii ni alama ya ihsan. Ndiyo akatutajia aya inayofuata, asema Allah anasema fala wa rabbik, na apa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawataamini hao wafuasi wako, Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ndiyo hakimu kutokana na yale wanayokhtalifiana kwayo. Kisha la yajidu fi anfusihim haraja, wasikute wala wasione katika nyoyo zao uzito na tabu, mimma qadaita, kwa yale uliyoyahukumu wewe Muhammad. Wasallimu taslima, na wajisalimishe kikweli kweli kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi imani zetu haziwezi kukamilika mpaka tumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa namsikiliza mwanachuoni mmoja kutoka Yemen, jina lake nimemsahau. Alikuwa baada ya maneno kama haya akasema, angalieni walinganizi wa leo wa Kiislamu, alhamdulillah, wanafanya kazi yao vizuri katika ulimwengu huu, na watu wa kawaida nao wako katika kusikiliza kwa uzuri. Yad'una an-nasa ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, hawa walinganizi wanalingania kitabu cha Allah na walingania sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo liko hapa, lakini idha hasalat lahum mushkilatun bainahum, kunapotokea mushkil na tabu na matatizo baina yao, ma tajiduhum, huto wakuta wao, yahkumu ila kitabillahi wa sunnati rasuli. Huwezi kukuta tumekosana sisi, mimi na nyinyi, tukasema wapi Qur'ani, wapi sunna za Mtume alayhi salatu wassalam ziweze kutuongoza katika haya ambayo tumekhtalifiana kwayo. Kila mmoja mkali na kila mmoja ana hasira. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa dakika hizi chache zilizobakia nimalize nukta hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwahutubia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, irka'u wasjudu, rukuuni na musujudu, kwa maana simamisheni swala zenu, wa'budu rabbakum, na mumuabudu mola wenu, wahdahu la sharika la, peke yake pasina kumshirikisha. Waf'alul khaira, na fanyeni khairi. Wal khairu al-amalu alladhi yardahu Allah, na khairi unayoisikia ni kila matendo ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tuflihun, yote haya yametajwa, ukiyatekeleza basi mutakuwa ni wenye kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru ibadahu almu'minin bifi'li alkhairi, anatuamrisha sisi waumini kufanya khairi, hatta yakunu min almuflihin, mpaka tufikie katika daraja ya kufaulu. Na miongoni mwa jambo kubwa tunaambiwa irka'u wasjudu, kwa maana ya kuwa wassalatu babun adhimun lilfalah. Hii swala ndugu zangu Waislam tulioiswali hivi adhuhuri na nyingine tutakazoziswali ni mlango mkubwa wa sisi kufaulu, mlango mkubwa. Ikiwa hamwamini, sikilizeni maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi, asema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi, jambo la kwanza atakalohisabiwa nalo mja siku ya Kiyama katika amali yake ni salatuhu, ni swala yake. Allah Allah salah, Allah Allah salah. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge swala zetu, tuchunge swala zetu, kwa sababu ndiyo jambo la kwanza tutakaloulizwa nalo. Fa in salahat, Rasulullah anasema iwapo swala yako itakuwa imetengea na kuwa imara kabisa, faqad aflaha wa anjaha, basi wewe umefaulu na kufanikiwa, swala yako ikiwa imesimama sawasawa. Wa in fasadat, lakini swala yako ikiwa ina mushkil, ina walakin, ina uharibifu, faqad khaba wa khasira, basi wewe umeruka patupu na umepata hasara. Kuonyesha kwamba swala ndiyo mlango mkubwa wa kufaulu. Na ndiyo sababu ndugu zangu Waislamu, mara tano kwa siku muadhin anasimama hapa anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Kisha anafikia hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika kufaulu. Nini jambo ambalo litawapelekea nyinyi kufaulu? Ni sala. Ndio Allah akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wale waumini wa kweli wacha Mungu ni wale ambao wanazichunga na kuzihifadhi sala zao, wanaziswali kwa wakati wake, wanakuwa na khushuu wanapokuwa katika swala, wao wanakuwa ni wenye kuitekeleza kwa ajili ya Allah. Hawa wana bishara, na ndiyo nyinyi abshir, ndugu zangu Waislamu, kuweni na bishara. Allah anasema ulaika humul warithun, hawa ndio warithi. Watarithi kitu gani? Alladhina yarithuna alfirdausa, hawa wanaoswali swala tano wakazihifadhi na kuzichunga ndio watakaoirithi jannatul firdausa, hum fiha khalidun, humo watakaa milele. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndugu zangu Waislamu, leo inatosha, sikutarajia nitaongeza dakika hizi, lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba munipe ruhusa, napenda kukimbilia pahali hospitali. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe umri na afya tuweze kukamilisha mwezi mtukufu kwa salama na amani, na atupe taufiki kufanya yale ambayo yeye Allah anayaridhia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa 'amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.